Wanaweza wakafika wakijitahidi, lakini robo wanaweza wakafika.
Kwa nini sio nusu?
Nusu sidhani kama mtani anaweza kutoboa, kwa sababu nusu ni hatua nyingine kubwa hiyo, sio hatua ya lele mama, kwa sababu kama michezo hii ya nyuma ashaanza kupoteza poteza, sidhani kama nusu anaweza akatoboa, ila simuombei mabaya sana, ila adui yako muombee njaa.
Wewe nusu fainali umefika.
Mimi sio nusu finali, unanitukana mimi finali.
Sasa kwa nini wewe ushindi wako kwa goli moja moja ufike fainali, mwenzio magoli mawili kwenda juu asifike fainali?
Sisi hapa kwa sababu tunacheza klabu bingwa, kwa hiyo kuna kufungwa na kushinda, ila sisi tunajihakikishia ushindi kwa sababu tumeshaanzisha ushindani.
Kwa mara nyingine tena watani wenzenu wanawazidi kupokea hela za mama milioni 15 na mara hii milioni 10. Nyie jana mmepokea milioni 5 tu. Huoni kama mtani una jambo la kujifunza kutoka kwa mtani mwenzio?
Kwanza ni muombe mama, maana anatukosea sisi. Sisi anatukosea kutupa milioni 5. Ushindani wetu tunaoshindana ni klabu bingwa, na ushindani wanaoshindana ndugu zetu ni shirikisho. Kwa sababu sisi tunapaswa tupewe zaidi ya milioni 5, kwa sababu sisi tushazoea kupokea bilioni bilioni.
Na sasa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma anakwenda kukabidhi
Sasa kusema milioni 5 sisi ndio maana hata tunahitaji nazo, kwa sababu hela za jana zote tumempa Patrice Chama aende akatumie, kwa sababu hatuna haja nazo. Milioni 5 ndogo sana, anaweza chama akaweka mafuta kwenye hali yake ikawa imeisha.
zawadi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania
Wanasema yoyote anayetafuta riziki hula kwa jasho. Nyie jasho lenu ni goli moja tu, wao magoli mawili wamefanya.
kwa klabu ya Yanga Sports Club
Wametoa zawadi ya milioni 10 na mama.
Sisi jasho letu limetumika vizuri, kwa sababu jasho letu ni jasho kubwa pia.
kama zawadi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Yaani jana sisi tumetoa jasho kubwa, na wao wametoa jasho, lakini ni mashindano ambayo ni madogo madogo.
Samia Suluhu Hassan.
Na sasa hapa Bongo useme ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ataambatana na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania,
Yaani mtani kushiriki shirikisho
Ndio hivyo. Kwa mashindano yetu hapa ni ligi daraja la kwanza wanacheza, kwa sababu sisi tuko ligi kuu.
ndugu Wallace Karia, msemaji mkuu wa serikali.